Hilo la baada ya kutangaza idadi manunguniko kwanza nilitegemea. Sheikh ameshaanza kupanga na safari. Tuondokea wapi mwanangu? Tutawakabidhi tiketi 500 za kwenda kushuhudia mchezo wa fainali wa CAF. Ndugu zanguni, tutakaojaliwa kusafiri kwenda Algeria, tutajitahidi kuonyesha hili kwa vitendo. Tiketi moja ya mchezo wa fainali, hasa ukiwa unapigwa kwenye nchi za kaskazini, kiingilio chini ni dola 100. Yaani tiketi rahisi kabisa ni dola 100, ni 240,000 sasa hivi. Ndio kiingilio cha chini kuona fainali ya CAF. Lakini Tanzania kwa sababu tunaye kiongozi wetu mwenye mapenzi makubwa na sekta ya michezo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye alinunua tiketi 5,000 kwa ajili ya Watanzania kwenda kuona hii fainali. Lakini pia ameungwa mkono na wadau tofauti tofauti kwenye kuhakikisha Watanzania wanakwenda kushuhudia mchezo huu. Leo tulikutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, na yeye akaguswa akaongeza tiketi 1,000. Yako makampuni mbalimbali yameendelea kununua tiketi kwa ajili ya Watanzania kwenda kuona mchezo huu. Lengo sio kwamba wanaipenda sana Yanga. Lengo ni kwamba wanataka sekta yetu ya michezo ifanye vizuri kimataifa. Na ndio maana tunataka watu wengi waende Benjamin Mkapa wakashangilie na timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni matumaini yangu baada ya hizi tiketi tukishazipata tutakuja kwa wingi Benjamin Mkapa, si ndio? Sijui kuhusu utaratibu wa kuzigawa zitakuwaje, atatusaidia hapa waziri. Hili pia nilitegemea kwamba hamuamini waziri wenu, si ndio? Semeni hamuamini. Mnamwamini? Sio. Tugawane hapa hapa wagawe baadaye. Hamuamini. Mheshimiwa Waziri, kama ulipita kwenye cheo chako kwa kura, bila shaka matokeo yanayofuata unayajua sana. Sisi tungetamani watu wote mliokuja hapa twende Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama utagawa watu hawatatosha, tuwasiliane, tutaongeza mzigo. Swala la hapa bado mnao la hapa hapa. Sasa hii ndio shida ya wasomi ambao tuko nao nchi hii. Mwanzo nimezungumza kitu kizuri kabisa kuhusu maisha yetu. Niingia huku anatupigia kelele huyu. Gawa tiketi tuondoke. Wewe kesho yetu unaijua. Tutajitahidi jamani kuongeza idadi ya tiketi wote ambao tunaipenda kwanza Yanga. Na hii waziri uzingatie. Watu wanaoipenda Yanga ambao tuna taarifa Yanga ikiwa inacheza hapa, mnajitafuta kwenye TV za hapa kuangalia mechi za Yanga, hao ndio kipaumbele. Wape tiketi watu hao. Hawajui pia. Wewe mwenyewe angaliaje? Sawa. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Mheshimiwa Waziri, hili jambo naona kila nikijaribu kukutetea wananchi sasa huyo anajaribu kunishawishi tena kwa sauti ndogo, kaka tupe hapa hapa tu. Basi mwalimu yupo hapa. Hebu nishauri. Sawa, sasa bwana, Sawa. Bwana, hapa nimepewa option mbili. Option ya kwanza imezungumza kuhusu ustaarabu wenu. Option ya pili imezungumza kuhusu ustaarabu wa waziri. Sasa nianze na ipi? Ya kwenu. Ya kwenu amesema hawa watu kama wangeweza kupanga mistari alafu tukawapa lingekuwa jambo zuri, lakini ana wasiwasi kwamba haya pili tuiache. Basi nafikiri tuko live hapa kupitia Azam TV. Tusingependa kuwachukulia muda wao mwingi sana. Waende. Tutoe shukrani zetu za dhati kwa serikali ya wanafunzi wa hapa, lakini pia ndugu yangu Boniface, rafiki yangu huyu, unaweza kumshangaa mtu mzima anakuwaje urafiki na mtoto, ndio hizo network hizo. Tunashukuru sana ndugu zangu, tunashukuru pia wanafunzi ambao mmekusanyika hapa kutusikiliza. Baada ya live hii, naamini utaratibu wa kugawa tiketi utafata ili wenzetu waandishi au Azam TV waweze kuendelea na ratiba nyingine, si ndio? Sawa, basi kwa haya machache niseme asanteni sana, lakini ningetamani kumchagua mwanayanga mmoja aje azungumze kwa ajili ya wanafunzi. Huyu bwana amekuja hapa na ametambulisha yeye ni mwenyekiti. Ni kweli? Mwenyekiti wa nini sasa huyu?
Mwenyekiti wa Yanga hapa Ardhi University.
Makofi mengi kwa mwenyekiti bwana. Sasa hebu ngoja bwana. Viva. Mkurugenzi nige.